Haiwezekani kumpendeza Mungu. Manake mtu ambaye hana imani hawezi. Mimi naposema haiwezekani, manake haiwezekani kweli, sawa? Biblia ingesema kwamba ni vigumu kumpendeza Mungu, manake ningesema kuna asilimia fulani wanaweza kumpendeza Mungu, ila amesema haiwezekani. It is impossible to please God if you have no faith. In order to please God you must have faith. Hallelujah. Anasema kwamba kwa sababu yoyote anayemwendea Mungu, yoyote ambaye anamwabudu Mungu, yoyote ambaye ameamua kuwa Mkristo, anapomwendea Mungu ni lazima aamini ya kwamba Mungu yupo. Aamini Mungu yupo. Yaani usiende kwa Mungu bila kujua kwamba Mungu yupo. Usiende kwa Mungu na mashaka mashaka. Kwa maana anasema yeye hapendezwi na hao wasitao au wasioamini, hapendezwi nao. Kila anayemwendea Mungu lazima ajue kwamba yupo na huwapa thawabu wote wamtafutao. Huwapa thawabu wote wamtafutao. You must believe. Haleluya. Na ndio maana hata kuokoka Biblia inasema yoyote aaminie, aaminie atabatizwa, aaminie ataokoka. Kama hauna imani hautaweza kumpendeza Mungu, kwa sababu yoyote anayemwendea Mungu ni lazima ajue kwamba Mungu yupo. Anayeingia kanisani kumtafuta Mungu ni lazima ajue kwamba Mungu yupo. Unapoingia kwenye maombi kwenda kumtafuta Mungu ni lazima ujue kwamba Mungu yupo. Unaposoma lazima ujue kwamba Mungu yupo na huwapa thawabu wote wamtafutao. Unapochukua sadaka yako unakwenda kutoa sadaka, lazima ujue kwamba nakwenda kumtolea Mungu ambaye yupo na ambaye anatoa baraka na ambaye anatimiza ahadi zake. Mambo yanaposhindikana kwenye hali ya kawaida, mambo yanaposhindikana kwenye hali ambayo inaonekana, usiangalie mazingira yanasema nini, mazingira yanasemaje, ila angalia neno la Mungu linasema nini kwenye maisha yako. Mtu mwenye imani hatembelei maneno ya watu yanasemaje au mazingira yanasemaje. Wenye imani wanaishi kwa kufuata neno la Mungu linasema nini juu ya maisha yake. Praise Jesus. Hallelujah. Ukiwa na imani ni lazima utajua mambo ambayo Mungu anahitaji na ulimwengu wa roho, na lazima utakuwa uko tayari kutii kile kitu ambacho Mungu anakuambia bila kusita, hata kama kinakugharimu kiasi gani. Bila imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Abraham akafika mpaka kule juu ya mlima, akamtunga mtoto wake, akamweka juu ya madhabahu, akataka kumchinja. Mungu akamwita Abraham, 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 mwache mwanao. Yupo mwanakondoo kwenye kichaka. Akamwambia, sasa nimejua ya kwamba unafanyaje? Unanicha. Nimejua ya kwamba unanicha. Yaani Mungu anamwambia kwamba nimefahamu ya kwamba sasa unanicha, you obey me. Maanake Abraham alimpendeza Mungu kwa kiwango cha hali ya juu. Kwa sababu gani? Alikuwa na nguvu ya imani ndani yake. Ndio maana Biblia inasema without faith it is impossible to please God. But faith, the strong faith, it is not limited by time. It is not limited by the environment, the physical environment. Ndio maana Biblia ikasema kwamba kwa imani, haleluya, haleluya, sio kwa sayansi, sio kwa madaktari, sio kwa wataalamu, no, kwa imani hata Sara alipata uwezo wa kupokea mtoto, japokuwa wakati wake ulikuwa umekwisha, ulikuwa umekwisha. Inatakiwa uelewe kwamba imani ndio iliingilia kati ikabadilisha ahadi ambayo ipo kwenye ulimwengu wa roho kutimia katika ulimwengu wa mwili. Maana mwanzo kwamba there is a certain level of faith that is needed for the things to happen.